Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ilivyo ada, kwa vile leo ni mara yako ya kwanza kutembelea kamandi, nichukue fursa hii kukupongeza wewe binafsi kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Nasi tunakupongeza, hongera sana. Tumefurahi wanakamandi na tunakuahidi kukupa ushirikiano wote ambao unauhitaji katika utekelezaji wa majukumu yako kama Waziri wa Ulinzi na sisi wanakamandi ya Jeshi la Anga. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, toka asubuhi leo saa 3 tumekuwa na wewe makao makuu ya kamandi ambako tumeweza kuzungumza, kukupa briefu na hatimaye tumekuja hapa umepata brief ya 603. Na sasa ni wakati wangu kukukaribisha wewe uongee na makamanda na wapiganaji wa kamandi. Walioko mbele yako ni makamanda na wapiganaji wa vikosi vya kamandi ya Jeshi la Anga bezi ya Dar es Salaam. Ikiwa na maana tuna vikosi vitano hapa vya 603 hapa tulipo, 671, 611, 691 na Air Force Headquarter Admin Unit. Kwa hiyo bila kupoteza muda, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, nichukue nafasi hii kukaribisha uje uongee na hadhara ambayo umetuletea. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Shabani Imani, Mkuu wa Kamandi ya Jeshi la Anga, Rear Admiral Michael Manga, Kamishna wa Maendeleo Jeshini, Brigedia Jenerali Alfonsi, Mkuu wa Matengenezo na Ufundi Makao Makuu ya Kamandi, wakurugenzi makao makuu ya kamandi mliopo, wakuu wa vikosi, maafisa wakuu, maafisa wadogo, RSM wa kamandi, ma RSM wa vikosi mliopo, maafisa wateule, senior NCOs, junior NCOs, askari mliopo, bendi ya wanaangaanga, watumishi wenzangu tulioko hapa, itifaki imezingatiwa, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii ya kipekee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kusimama mbele yenu, lakini vile vile nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mimi pamoja na ujumbe nilioambatana nao kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tukafika hapa kwenye makao makuu ya kamandi ya Jeshi la Anga. Leo tulianzia kwenye makao makuu na baadaye tukaja hapa kwenye kikosi. Ziara imeenda vizuri na sasa tunaenda kwenye kuhitimisha. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumewakuta mko salama mkiendelea na majukumu yenu vizuri. Lakini vile vile nitumie nafasi hii, Air Force Command pamoja na timu yako kwa itifaki zenu, niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmetukaribisha vizuri toka asubuhi. Air Force Commander umeongoza vizuri ratiba kwa namna ambavyo imepangwa, na nitumie nafasi hii mbele ya timu yako kupongeza namna unavyomsaidia CDF vizuri kuongoza kamandi hii. Hongera sana pamoja na timu yako. Lakini vile vile kwa vile leo ni mara yangu ya kwanza kutembelea kamandi ya Jeshi la Anga, nitumie nafasi hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini, na safari hii Mheshimiwa Rais ilimpendeza akaona ninaweza kumsaidia katika jukumu la Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mbele yenu niendelee kumshukuru Amiri Jeshi Mkuu kwa imani yake kwangu.
Baada ya shukrani hizo, leo ni ziara yangu ya kawaida ya kutembelea ngome pamoja na kamandi zake. Ni ziara ya kawaida na niliapa Oktoba 3. Kwa hiyo niko kwenye mwezi wa pili kwenda mwezi wa tatu. Nilijiwekea malengo kwamba kabla ya mwaka kuisha basi niwe nimeshatembelea ngome na kamandi zote. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza maafisa na askari wote kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kulinda mipaka ya nchi yetu, lakini pia katiba na maslahi ya nchi yetu. Hongereni sana maafisa na maskari. Leo nitaongea kwa kifupi kwa sababu mambo mengi ambayo mlitamani pengine tuongee, Air Force Command pamoja na timu ambayo imewakilisha toka asubuhi, tumepata muda wa kutosha wa kujadiliana maeneo ambayo mnafanya vizuri, maeneo ambayo yanahitaji msukumo upande wa serikali kuu kuyafanyia kazi, yote nimeyachukua. CDF anafanya kazi nzuri ya kuongoza majeshi yetu, na nitumie nafasi hii mbele yenu kumpongeza sana kwa uongozi wake mahiri. Kwa hiyo tutaendelea wizara pamoja na ngome kukaa pamoja na kuangalia namna bora ya kuendelea kufanyia kazi changamoto ambazo kamandi ya Air Force mmenipatia. Nimalizie kwa kuendelea kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, na mimi niwaahidi tutaendelea kufanya kila aina ya jitihada kuhakikisha changamoto ambazo mmenipa nikazifanyie kazi, basi tunazifanyia kazi kwa kujituma na kwa weledi mkubwa kwa kadri rasilimali zitakavyoturuhusu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.